Last week bwana tulikuwa na Dogo Janja hapa na moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumzia ni issue yake na Fido Vato, moja kati ya rappers kutokea A-Town City Arusha, au sio bwana?
Ndio.
Babangu. Na leo tuko na Fido Vato hapa. Sasa
Ulimtafuta?
Ulimtafuta Fido?
nimemtafuta bwana Fido Vato. Wewe usimuona alivyokuwa anamjibu.
Niliona aliposti Insta eh?
Yeah.
Hakupaniki kipindi anaongea nini?
Ah, kupani kitu tutamsikia. Sisi sijajua, huwezi kujua tepa ya mtu.
Na mtu.
Huwezi kuelewa situation ya mtu. Tutamsikia ndo tutajua kwamba amepaniki au hajapaniki.
Sawa. Au vipi?
So tumecheki na Fido Vato kutaka kujua vitu vingi. Nini kinaendelea kati yake na Dogo Janja mpaka diss track kweli?
Hiyo diss track ilikuwa kwanza haijatoka, ilikuwa inapangiwa budget ya kufanyiwa video ndio iweze kureleasiwa, na hatuja diss, sio diss, ni jinsi ya kuelimishana vitu katika game, ndio maana inaitwa hip hop, na haijamlenga mtu yoyote, haijamtaja jina mtu yoyote, ni mashairi ndio yametembea. Lakini kama mtu anaona kuna mashairi yanamuhusu, labda kama aliposti viatu yeye hajaposti nyumba, basi ujue imekula kwa ujue hiyo inamuhusu yeye. Na swala yeye la kuniita mimi loser, huyo sijui nani huyo dogo jinka kuniita mimi loser, it's okay kama ana feel mimi ni loser, ni fresh tu. Si machizi wa chuga mbona ni mabonge ya maluza inaga kwikwi, yani haina kelele.
Kwa hiyo sasa tofauti kati ya Fido na Janjaro ilianzia wapi yani? Baada ya kuposti kazi au ilikuwaje?
Yaani mimi nadhani kwenye kazi pale. Kuna alivimba.
Kwamba Janjaro alivimba.
Yaani inaonekana kuna namna ambavyo Janjaro alivimba. Walifanya kazi wakafanya video lakini Janjaro ni kama vile hakusupport. Unajua zile? Yeah, kama alivimba fulani.
Hivi kwa nini kapo ya Janjaro ya sasa hivi naona ina vita vikubwa kuliko ile ya Uwoya?
Sasa anakula good time mwanangu.
Wewe unaona maisha yanabadilika.
Bunda lipo.
Okay.
Mabunda yapo.
Mtee wa kutosha, mtee upo.
Sasa anakula good time.
Good time nini masafari mauturuki mawapi?
Kwa hiyo kwenye raha lazima kuwe kuna vita.
Mauturuki huko, maparisi huko, Bablai huko, ma Istanbul.
Wewe ukitaka kujua kama kwenye raha lazima kuwe na vita, wewe kuwa bilionea leo. Alafu utajua kuwa
Kuwa tajiri.
Kwamba
tajiri, japo utakuwa na viawa wa kutosha.
unaambiwa Dogo Janja anajipambania mwenyewe, wao ndo wanapambania Arusha.
Mziki wa Arusha, which is true.
Kwamba
Ni kweli.
Yani Fido na mziki wa Arusha ametoka nao, yani amepambana nao.
Kwani na Janjaro si ndo katoka huko huko au?
kila mtu kwa namna yake, sio kwamba Fido peke yake ndo anapambania kwa sababu
Sasa tunamzungumzia Fido au tunamzungumzia nani?
Ase chali yangu kwani uelewi au?
Yaani kwanza kwani
kwamba unataka kusema Fido anapambania muziki wa Arusha, amepambania muziki wa Arusha kuliko Dogo Janja ama?
Hapa wako wasanii wengi, ila nachojaribu kusema ni kwamba katoka na mziki wa Arusha mbali.
Yaani kwani kuupambania mziki wa mkoa fulani ni ukisema kwamba unaachia ngoma
Yeah, of course.
Unakuwa
unabaki nyumbani pale pale, yani uondoki. Ukiondoka unakuwa upambanii au?
yani unakuwa loyo. Ukifanyaje?
Yaani kupambania mziki wa nyumbani kwa maana ipi? Yaani ni kwamba ile ukiachia ngoma ukawa star, unabidi ubaki nyumbani.
Nafikiri ni aina ya mziki. Unajua Arusha wanavyoimba, wana uimbaji fulani ambao sijui nasema, sijui niweke vipi, ila kama ni tofauti kidogo, yani wana ile, yani wana nyimbo fulani, swaga zao,
Swag zao au?
Lakini pia mimi nadhani pia hapo ni kuwa proud na eneo ambalo unatoka.
midondoko yao huaga inakuwa
Yes. Wengi wanaamini wakija da ndo wanatoboa.
Yeah. Yaani sio kwamba lazima eti ili kutambulisha ama kuisimamisha Arusha kwamba huyu anautambulisha muziki wa Arusha, sio lazima labda uimbe Vingalelo vile, sio uimbe kama Jambo Squad wanavyoimba.
wanakuwa loyal.
No, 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 no. Au labda utumie lafudhi ile ya Kiarusha na tuone kwamba unautambulisha muziki wa Arusha. Hapana, no, no. Wewe mwenyewe tuko proud kwamba mimi naweza nafanya hip hop lakini natokea Arusha. Nafanya vitu vikubwa lakini natokea Arusha. Mbona hata weusi?
Lakini Janjaro analifanya hilo pia. Janjaro analifanya hilo.
Ndio maana mimi pia nimesema mimi binafsi naona wote wanapambania muziki wa Arusha
Sana semaga ngare naro from nini nini.
Kila mtu anapambania kwa nafasi yake.
kwa nafasi yake, of course.
Mimi nafikiri kwa Fido inaweza ikawa tu labda ilimkata ile Dogo Janja kusema mwamba ni loser. Unajua ndio mwambia sisi machaliwa chuga ni maluza tu, yani hainaga kwere. Na kingine kiukweli Fido pia ana umuhimu pia kwenye game ya Arusha pale alipoitoa, kwa sababu amewashika mikono wasanii wengi sana kutoka Arusha na wamepitia kwake pia, sijui umenielewa.
That is what I'm trying to say.
Kwa hiyo ana heshima yake pia, na kitu ambacho labda yeye anakikosa labda ni ile respect, labda akishawashika mkono washikaji afu watu wanasepa, afu baadaye ndio inakuja kuwa hivi.
Watu wanasepa.
Lakini nahisi ambacho kimemuuzi sana ni kutokana na hiyo ngoma hiyo. Kufanya ngoma na Dogo Janja, Dogo Janja kutokuposti.
Na swala la kuitwa loser. Unajua yani Unajua yani ukiwa unapambana kwenye maisha alafu mtu akakuchukulia ni we sanya, we loser tu.
Yeah. We loser tu.
Fresh Weekend.